Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Ikiwa ni Jumamosi tulivu, ni kualika tena mtazamaji wa Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kiburudani pamoja na habari za michezo. Cha muhimu na kuomba ubonyeze subscribe, alafu gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na zile za burudani. Leo tuna habari kuhusu kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera, bado amezidi kuiandama timu hiyo ya Yanga na amezidi kuwasifia baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana katika timu hiyo, ikiwa pia amesema endapo angekuwa bado anaifundisha ama anainoa timu ya Yanga basi timu hiyo isingeweza kupata shida, kwa sababu tayari anaona kuna viwango vya juu kwa wachezaji wanaoichezea timu ya Yanga kwa sasa. Kocha huyo wa zamani wa Yanga ambaye ni raia wa DR Congo, Mwinyi Zahera, amekiri wazi kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ni bonge la mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufanya chochote ndani ya uwanja, kwani anaamini angekuwa wakati wake Yanga isingepata tabu. Mwinyi Zahera kabla ya kuifundisha timu ya Yanga alitokea timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako alikuwa ni msaidizi wa kocha Florent Ibenge. Lakini Zahera pia alifundisha DC Motema Pembe ya kwao DRC tangu Machi 1 mwaka 2015 hadi Machi 10, 2016, akitoka kuwa kaimu kocha wa AFC Tubize ya Ubelgiji kati ya Oktoba 7 na Oktoba 23 mwaka 2014, ambayo alijiunga nayo akitoka kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DRC kati ya Agosti 14 na 28 mwaka 2017 chini ya kocha Ibenge. Alikuwa anafundisha AFC Tubize kwa mara ya pili baada ya awali kuifundisha kama kocha mkuu kuanzia Julai 1 hadi Oktoba 20 mwaka 2010. Sasa kocha huyo ambaye alikuja kuifundisha timu ya Yanga na sasa hayupo tena Yanga, amefunguka kuhusiana na namna gani ambapo wachezaji wa Yanga wana viwango vya juu. Zahera ametoa kauli hiyo ya kuwa Morrison ni bonge la mchezaji baada ya kumwangalia nyota huyo raia wa Ghana aliyejiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili akitokea Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, ambapo mpaka sasa ameshafanikiwa kufunga mabao matatu na kutoa asisti 2 ndani ya timu hiyo. Zahera alisema kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kucheza akitokea pembeni na amekuwa msaada kwenye timu hiyo tofauti na wakati wake, kwani alikosa wachezaji wa aina hiyo. Namnukuu, anasema, unakumbuka nilikuwa nawaambia kwamba wakati wangu nilikosa wachezaji wenye uwezo wa kutokea pembeni na akafanya kila kitu ndani ya uwanja. Sikuweza kupata, lakini sasa unaona kila mmoja amekuwa akimsifia. Amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Anaingia na mipira ndani ya eneo la hatari, anapiga chenga, akipokonywa mpira unaona kabisa anatafuta. Hivyo ndivyo mchezaji anatakiwa kuwa. Naamini ana nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vyema Yanga, alisema Zahera. Mwisho wa kunukuu. Mwinyi Zahera ameonekana kuizungumzia sana Yanga, jambo ambalo mashabiki wa timu hiyo, baadhi ya mashabiki wa timu hiyo wamekuwa wakimzungumzia pia Mwinyi Zahera na kusema kwamba bado anaitamani Yanga, lakini wakati wake tayari ulikwisha kupita. Kwa hivyo amwachie kocha ambaye anainoa ama anaifundisha sasa hivi Yanga. Hii ni Zoomer Online TV. Asante kwa kutizama. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Mimi ni Steve Mulaki.